Wala kushoto, naambia Baba, hujali suruali yako, waambia Baba, niko hapa Baba. Oh Baba, kutana na mimi, niko hapa Mungu wangu. Unapasua anga, unapasua anga. Wale ambao hawako jangwani, anaangalia nguo yake, anaangalia hivi, Baba katika jina la Yesu, anaangalia hivi, anaangalia hivi, nakwambia hayuko jangwani. Aliye jangwani anajua kumwabudu Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Oh, nalipenda jangwa maana linanifundisha kumwabudu Mungu aliye hai. Ah, Jesus. Sasa hiyo hamna kuangalia mambo ya lipstick na wanja Bwana. Kila kitu umeweka pembeni, unataka kukutana na Mungu aliye hai. Walipita jangwani, walipita jangwani, walipita jangwani. Oh, Mungu wetu, tupe neema tunapopita jangwani tujue kukuabudu wewe Mungu uliye hai. Unajua Martin Luther, nilikuwa nasoma kitabu kimoja Martin Luther. Unajua Martin Luther alikuwa Mkatoliki kabla hajawa Mluteri. Sasa Wakatoliki walikuwa hawamtaki kwa sababu alikuwa anasoma Biblia alafu akawa anatafsiri, watu wanasoma wanafunguka. Kwa hiyo akaandika mambo mengi sana. Wakatoliki wakamuita usiku ule kabla ya kesho ndio anawekwa kwenye kikao, wakubwa wa dini wamekaa namna hii. Ule usiku Martin Luther analia, anamwambia God, are you dead? Maana Mungu umekufa? Mbona huoni? Mbona huoni? Unajua yuko kwenye magoti anatembea namna hii, analia, yuko jangwani, anamwabudu Mungu aliye hai. Ilipofika kesho akasimama kwenye ule ukumbi namna hii. Wanamwambia Martin Luther, haya maandiko ni ya kwako? Anaambia ndiyo, ni ya kwangu. Wanamwambia unaweza kuyakana? Akamwambia siwezi kuyakana kwa sababu dhamiri yangu hainiambii hivyo. Kuna kipi kibaya kati ya mambo niliyoyaandika? Nishuhudieni. Lakini dhamiri yangu haioni kwamba kuna ubaya wowote. Kwa hiyo mimi siwezi kufuta chochote. Mungu nisaidie. Bwana asifiwe sana. Mtu aliye jangwani anamuona Mungu huyu hapa, yuko tayari kwa ajili ya mauti, yuko tayari kwa ajili ya chochote, maana anajua Mungu ni ushindi wake, Mungu ni bendera yake, Mungu Jehova Nisi. Glory be to God. Bwana asifiwe. Ukitambua kwamba Mungu ni ushindi wako, mimi nakwambia hofu itaondoka, woga wa kuogopa wanadamu utaondoka, hutaogopa wachawi, kwa sababu Yesu ni Jehova Nisi. Glory be to God. Lakini jambo la tatu walilojifunza pale jangwani ni kumtii Mungu. Ni kumtii Mungu. Mungu siku zote anatupitisha kwenye jangwa ili aone tutachagua kitu gani. Tutachagua kumtii yeye au tutafuata mapenzi yetu. Na ndio maana haya mambo yote Yesu aliyapitia jangwani. Shetani anakuja anamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate, ili ajitegemee yeye mwenyewe, aache kumtegemea baba yake. Yesu akasema, nimejifunza kumtegemea Baba. Lakini anamwambia nitakupa miliki yote hii ukinisujudia mimi, ukiniabudu. Yesu anasema imeandikwa, muabudu na kumsujudia Bwana Mungu peke yake na sio mtu mwingine. Anakuja anamwambia jitupe chini. Imeandikwa kwamba malaika atakuagizia malaika zake watakuokota, usijikwae. Yesu anasema hapana, usimjaribu Bwana Mungu wako. Tumeamriwa kumtii Mungu. Akisema kushoto geuka, tunageuka kushoto. Akisema mbele tembea, mbele. Yaani hatuna maswali kwa Mungu, maana yeye ni mkamilifu, mawazo yake ni makamilifu, ahadi zake ni kamilifu, hakuna maswali. Bwana asifiwe sana. Sasa wana wa Israeli walijifunza kumtegemea Mungu kwa kiwango chao, kwa chakula kile ambacho Mungu aliwapa kule na maji. Lakini sasa wanapaswa kumtegemea Mungu dhidi ya maadui wao. Walipewa chakula, walipewa nini? Sasa hapa Mungu anawapitisha kwenye mtihani mwingine. Wanapaswa kumtegemea Mungu dhidi ya vita wanayokwenda kupigana, Ya maadui wao. Na hii ndio vita yao ya kwanza tangu wametoka Misri. Walizoea kule Misri Mungu ndio aliwapigania, wala hawakupigana wao wenyewe. Mungu aliwapigania, aliwatetea, kazi yote alifanya Mungu. Hapa Mungu anawaambia wao wenyewe ndio waingie sasa vitani, anawafundisha. Ndio maana Daudi mahali pengine anasema Bwana ameifundisha mikono yangu kufanya vita. Ndio maana ushindi tumeshaandaliwa tayari, ila Mungu anataka akupe uzoefu wa hiyo vita, uzoefu wa hiyo vita, alafu ufurahie huo ushindi ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana hakuna vita, hakuna ushindi bila vita. Imagine umeingia kwenye hiyo ndoa, hakuna vita tangu umeingia mpaka unamaliza, hakuna vita, hakuna raha ya ndoa, haipo, haipo. Mimi nakwambia raha ya ndoa, mmesukumana kule ndani, mmesukumana sukumana, mkaweza mkakaa kitako, mkatengeneza, mkakaa mkashikana, mkakaa kitako, mkaendelea mbele, mkashikana, mkaomba Mungu, mkaenda mbele. Mkifika kule mkiangalia mnasema huyu mzee wangu nimetoka naye mbali bwana. Bwana asifiwe sana. Nimetoka naye mbali. Ndio maana nawaambiaga siku zote ile kanga ya mamangu imeandikwaje ile? Usinione nimetulia, mengi nimevumilia. Mama akiangalia namna inapata furaha ndani ya moyo wake kwamba huyu mzee wangu bwana, mengi nimevumilia, inampa furaha ndani ya moyo wake. Lakini wewe hakuna ulichovumilia, hakuna ulichopambana. Sasa kuna furaha gani? Kuna furaha gani? Ndio maana Bwana Mungu atusamehe sisi wazazi. Watoto wakija wanalia, ye, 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 ye. Naambia rudi huko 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 mume wako huko huko, nenda nenda nenda. Kwani sisi tulivyokuwa tunayapata tulikuwa tunalia tunaenda kwa nani? Tulipambana wenyewe. Pambana na hali yako, pigana vita hiyo, maana ushindi tayari. Siku hiyo mtu mmoja alikuja hapa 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 kaka hapa hapa. Mimi mchungaji naondoka, huyu mwanaume namwacha. Nikamwambia unamwachia nani? Unamwachia shetani. Unamwachia shetani. Oh, mimi naondoka. Nikamwambia hayo maneno sio ya kuniambia mimi. Unaondoka unaenda wapi? Nikamwambia nitakukata vibao hapa hapa. Nikamwambia kaa chini kwanza nikufundishe mtoto wa kike. Maana inaonekana humjui yule uliyemwamini. Bwana asifiwe sana. Nikampa nondo, nikampa nondo, nikampa nondo, nikampa nondo. Anatoka pale unajua anafurahi namna hii. Mpaka leo anaendelea. Kamiacha ujinga wewe. Yesu ushindi wetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Kwa hiyo hawa watu wanaanza vipi? Mungu anataka wapigane, anataka wapambane, wapate hiyo experience ya vita, waweze kufurahia huo ushindi. Hawajawahi kupigana. Bwana asifiwe sana. Sisi kama Wakristo tunapaswa kutambua kwamba tuna maadui katika maisha wanaotufanya tusimpendeze Mungu wala kufikia na kulitimiza kusudi la Mungu. Tunao hao maadui. Mungu anataka tujifunze kumtegemea yeye katika kupigana vita na maadui zetu. Kwa sababu kanisa letu litakuwa linashambuliwa, huduma zetu zinashambuliwa, ndoa zetu zinashambuliwa, maisha yetu yanashambuliwa na watu wachawi na roho chafu, roho za ulevi na uganga, zote hizo zinaandama watu wa Mungu na kanisa la Mungu. Lakini Mungu ni bendera yetu. Bwana anataka tujifunze kumtegemea kwa ajili ya kulikomboa kanisa, kwa ajili ya kukomboa watu kutoka kwenye roho za ulevi, kukomboa watu kutoka kwenye roho za uchawi na uzinzi. Lazima tupambane, lazima tupigane. Ndio maana tukiwa hapa tunakuwa kazini, hatufanyi mchezo wa kuigiza. Maana Biblia inasema kwenye Yeremia 1:10, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya mataifa uwe nabii kwa ajili ya kung'oa, kwa ajili ya kubomoa, kwa ajili ya kuharibu, ili kujenga, kupanda na vitu kama hivyo. Unang'oa nini kama hakuna vitu ambavyo havijapandwa? Unabomoa nini kama hakuna vitu vilivyojengwa? Maana yake yuko adui Aliyojenga tayari. Oh, mimi nakwambia tunabomoa katika ulimwengu wa roho. Tunabomoa, tunang'oa. Na ukisema unang'oa manake vinang'oka kweli. Kama alipanda magonjwa tunang'oa, kama alipanda hofu tunang'oa, kama alipanda mashaka tunang'oa, kama alipanda uadui tunang'oa, kama alijenga ukuta wa chuki katikati yetu tuchukiane tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza. Oh, ni ushindi ndani ya Kristo, kwa sababu tunamwamini Mungu aliye bendera yetu. Kama hutaki kung'oa shauri yako, kama hutaki kubomoa shauri yako, lakini wanaojitambua wote ndani ya Yesu Kristo, oh, mimi nakwambia wataamka saa 8 za usiku, wanamwambia Bwana, alichopanda adui ninang'oa. Kwani hujasoma Biblia? Yule adui alienda wakati watu wamelala, ndio akaenda kupanda magugu pale. Kupanda magugu. Kwa nini alingojea watu wamelala? Na nakwambia unisikie mchana peupe, wachawi wote, wafuga majini wote, wanga wote wanapanda mbegu zao usiku. Ndio maana unaona kwamba usiku unaota unakula manyamanyama, unakula mapochopocho, we yale sana hayo. Wanapanda, wanapanda, wanapanda. Unaota mambo mabaya mabaya tu wanapanda. Unaota tu umelala na wanaume wanapanda. Mimi nakwambia ukishtuka nyanyuka, sema napiga hao wanaume wa kipepo, napiga hayo chakula ya kipepo, nakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pangua, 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 kwa sababu Mungu ni ushindi wetu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Lakini ukiwaachia wapande, watapanda na watakuzingira, unajua kama boma namna hii, na hutapata mlango wa kutokea. Nakwambia pambana, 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 mtoto wa Mungu, pambana, pambana. Glory be to God. Hii, simama hiyo. Ni haja ya moyo wangu, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana. Hey, Jesus. Taka upambane jioni ya leo, pambana, pambana jioni ya leo, pambana jioni ya leo.